Okay, umeshamaliza kupiga picha, ni kwa njia gani utatumia ili uweze kufikisha zile picha kwa mteja kwa haraka sana? So kuna njia mbili ambazo unazitumia. Njia ya kwanza ni kwenye kuedit, lakini njia ya pili ni application ambayo ama website ambayo inaitwa Pixieset. So kwa kifupi utaenda kujua ni website gani ambayo matumizi yake ni yapi na ni kwa njia gani unaweza kuitumia kirahisi iweze kukupa manufaa.
Kama nilivyosema jamani, sijawa sponsored na Pixieset. Nimeamua tu ni share ni kwa jinsi gani unaweza kutoa na ukafanya delivery ya picha zako kwa urahisi sana bila kupoteza muda kwa mtandaoni. So, lakini kabla sijakuelezea matumizi ya hii application ya Pixieset, kuna jinsi mimi nilikuwa nafanya mwanzoni nikawa nakosea. Kwa mfano unaweza ukapiga picha za event labda wedding ama nini, una picha kama 300. So zile picha 300 una uwezo wa kuziingiza picha 100 tu kwenye Pixieset kwa sababu ile wanakupa storage labda GB 3 mwisho. Sasa ndani ya GB 3, kama uta export vibaya unaweza ukajikuta umetuma picha 100, lakini kama ukiexport vizuri unaweza ukajikuta umetuma picha hata 500, 600. So kitu cha kwanza kabisa cha muhimu cha kuangalia ili uweze kutuma picha zako kwa haraka na ziwe picha nyingi ni kwenye kuexport. So nitakupa tips ya pili hapa. Unawezaje kuexport picha kwa haraka, picha nyingi na zikawa ziko vizuri? So mimi ninachokifanyaga natumia Camera Raw Filter. Camera Raw Filter, I mean wengi wanaijua sana, ipo kama Lightroom, wengine wanatumiaga Lightroom. So ninachokifanya kwanza, cha kwanza ili nipate picha nzuri na make sure kwanza picha nimeipata nilivyokuwa nimepiga picha nzuri, maana huku sitakuwa na muda mwingi wa kuedit. Nitakacho kiadjust ni vitu viwili tu, nita adjust exposure pamoja na rangi. Basi picha itakayokuwa mbaya hiyo na delete. Kwa ninavyofanyaga hivi, picha mbaya na delete, picha nzuri na balance light na exposure. Basi hicho nakifanya hivyo makusudi kwa sababu huwezi ukasema una edit picha 300 za wedding, huo ni uongo. Kumbuka watu wa wedding wanakuwa tayari washafanya makeup, tayari wameshafanya nini. Kwa hiyo huna haja kufanya tena nafanya sijui skin tone, sijui retouch, no, huo ni uongo. So picha nyingi za wedding za nini tunakuwa tuna edit tu rangi pamoja na mwanga. Basi unakuwa umeshamaliza picha zao. Wengi watu wanakuwa wamependeza, watu wanakuwa wamejipodoa, kwa hiyo hawahitaji tena vitu kama hivyo. So nikishafanya picha zangu, kwa mfano naweza nikachukua picha kama 100 zote kwa pamoja, picha 100 labda picha 20, katika picha 20 nikizifungua kwenye camera raw. So nilichokifanya nimeseti, nitaonyesha nilivyoseti. Nimeseti Photoshop iweze ku accept picha zangu zote, labda picha 20, picha ngapi, zote zitafunguka kwa pamoja kwenye camera raw. Unajua, nadhani wengi mnajua camera raw kwa sababu picha pia tunazipiga zikiwa raw. Usipige picha hata siku moja ikiwa JPEG, kwa sababu kwenye kuedit huku itakuja kusumbua, kwenye kurudisha exposure, kwenye kufanyaje. Lakini ukipiga picha ikiwa raw inakuwa ni rahisi pia wewe unapokuja kufanya kwenye hii application za kuexport picha zote. Kwa mfano unatumia Lightroom, kwa mfano unaweza kuexport picha 20, picha 30 kwa wakati mmoja, ama picha 100 kwa wakati mmoja. So unazichagua zile picha zote, then unaangalia picha ipi imetoka nje ya kubalance. Nazichagua picha zote, then nazi edit kwa pamoja zote, naweka mwanga kwa pamoja, naongeza rangi kwa pamoja. Then kwenye setting ya kuexport, make sure nazi export zote, lakini siweki high, ni export zile za quality ifike high kabisa asilimia 100, no. Naweka quality ifike asilimia 80 ama asilimia 90 ili ni save MB. Kwa hiyo unakuta picha moja ni MB moja ama MB 2. So hiyo inanisaidia. Nikiwa na picha 300, 400, najua hizo zinanitosha kabisa. Hapo ni GB zangu 3, GB zangu 4, ambazo sasa hiyo inakusaidia kwenye kuupload picha. Picha zinauploadika haraka haraka, na pia unaweza kupata storage unakuwa umeisave nyingi sana. So hiyo ndo trick moja ninayotumia. Kwa hiyo sasa unapokuja kwenye hii application inaitwa Pixieset. Hii ni application moja ambayo ni rahisi sana kutumia kwa mtu ambaye ndo kwanza unaanza, unataka uwe unafanya delivery online. Ni application ambayo inakusaidia kutuma picha vizuri sana, unaonekana uko very pro. So na kitu ambacho ni kizuri sana ambacho watu wengi wanachanganyikiwa nacho ni kwamba hii application unaweza ukadanganya ukaendelea kuitumia kwa muda mrefu. Mimi nachitigi kwa mfano, inatakiwa kila unapoingia ku sign up uingie na email, lakini uzuri sasa hawakuambii. Unajua kuna applications zingine ukishaingiza email wanakuambia ingia kwenye email ka confirm. So unaweza ukapiga picha ukaji sign up, lakini unaweka email ya uongo. So mimi nawekaga email moja labda kutokana na event, labda nimefanya wedding naandika labda wedding sehemu fulani @gmail.com ili ije baadaye, kwa sababu wateja wengine wanapoteza kazi. So baadaye nakuja kuingia kwenye na save pia password ili baadaye unapokuja kuingia kwenye kukagua sasa Mafaili yangu nazikuta zile email za watu, nazikuta nini, kwa sababu ukisha save, unajua kwenye hii maybe unatumia Chrome. Chrome inakusaidia kusave sana password nyingi za vitu vingi. So unapokuwa nimeingiza zile information nimeziingiza katika Chrome, nimesave na password. Hata kama mtu akija kusahau au siku naingia kwenye website ya Pixieset, inanikumbusha, inanipa, inanishushia list ya zile email zote nilizozitengeneza. Kwa hiyo mimi naandikaga email kutokana na event ili niweze kukumbuka, labda kama nimefanya maybe wedding Dodoma, naandika pale weddingdodoma@gmail.com. Natengeneza kama email, lakini yale maandishi nakuwa nimeandika. So nikishajiregister, kwa hivyo uzuri wa Pixieset ya wakuulizi kwamba wewe ukaconfirm ukafanyaje, unajiregister tu. Kwa hiyo unaweza ukatumia email nyingi katika event nyingi. Hiyo ndio advantage moja wapo ya Pixieset. Kwa hiyo hata usiogope ukatumia email yako ya ukweli, maana Pixieset wametuachia kidogo. So kwa kipindi hichi labda wakija kusanuka baadaye huko ndo watakuja kutusumbua, lakini kwa sasa hivi Pixieset bana hawana shida.
Jinsi gani unaisearch kwanza Google, unaandika Pixieset, Pixieset, malizia na T. Aha, hii ndo tunayoitafuta Pixieset. Then itakuja hivi, una click hapa, hii option ya mwanzo kabisa, Pixieset client follow photo, I mean photo for mobile, I don't know. Hii ina muonekano kwa hivi. So website yenyewe ndo hii hapa Pixieset. Then ipo kabisa kiphotographer. Una click hapa. Hii ni email yangu, lakini una click hapa get started. Ukisha click hapa itakuja hivi. Sasa unachotakiwa kujaza ni hizi taarifa nne hapa. Cha kwanza ni jina lako ama jina la kampuni. Kwa mfano mimi nimeandika hivi jina langu. Then kwenye website hapa ni option. Alafu utakuja sasa hapa kwenye email. Kwenye email kumbuka kama nilivyokuambia mimi naandika kutokana na event zangu nilivyofanya. Kwa mfano kuna hii hapa Hyatt nilifanyaga. Kwa hiyo nikaandika hayatreg@gmail.com. Therefore ziko kibao nazifanyaga. So kwa hiyo utaandika hapa kutokana na event yako. Kwa mfano nikaandika picha magomeni@gmail.com. So hivyo, yani kama napenda kuandika hivi kutokana na sometimes wateja wanapoteza, ili uweze kukumbuka kuja kuangalia kama ulisave password unaipata. Then kwenye password hapo unatengeneza password yako. Therefore kwenye email sio lazima utumie email ambayo ni original email. Email yoyote tu unaweza ukaibuni hapo hapo email yoyote tu, then inakuwa imeisha. Una click create account hapo. Kwa ndani sasa ndio inakuwa hivi. Create account, alafu unatakiwa usave hapa. Save password itakusaidia baadaye. Kama kompyuta ni yako, make sure una save password. Ukisha save password, then unakuja hapa kwenye ku create gallery. Create gallery. Hii client gallery ndio yenyewe hii. Client gallery ndio tunayoitumia. Kuna website, kuna studio manager. Website kuna watu wengine wanatumia kutengenezea website zao, lakini kwa sasa hivi tunataka tufanye issue za kutuma picha tu kwa wateja. Kwa hiyo therefore tunajaza hapa information kwamba hizi picha zetu collection ya hili jina ni kitu gani, ni graduation, ni wedding, ni nini. So unaandika hapo. Kwa mfano mimi nimechagua tu hiyo moja event nishafanyaga, then na tarehe ya hiyo event, hata kama imeshapita, lakini make sure umeiandika ile tarehe uliyofanya hiyo event. Then ukishamaliza, storage unaona amekupa hapo ni GB 3. Kwa make sure picha zako zinakuwa ziko ndani ya GB 3. Yani make sure kwenye kuexport kama nilivyokuambia. Then unakuja hapa customize. Alafu ukishakuja customize wamekupa sample. Hizi picha ni za sample. Sasa una select zote hizi picha za sample ili nizidelete. Kwa hiyo na select all then na delete, kwa sababu hizi picha ni za sample, sio picha zangu, ni sample amekupa tu. Therefore nikisha delete hapa naenda ku browse file, naangalia picha zangu sasa zipo wapi ili niweze kuzi-upload. Therefore na browse, unaenda sehemu ambapo picha zilipo ili uweze kuzi upload, I mean. Therefore natafuta picha zangu sehemu nilipoziweka, mimi ziko huku kwenye folders huku. Naanza kutafuta picha zangu. Ni very simple kutumia hii application. Nadhani moja kati ya application ambayo inasaidia sana muda kwa wateja. Pixieset unajitahidi. Okay, picha zangu ziko hapa. Then nita select tu baadhi, sitachagua zote. Kumbuka kama uli export vizuri, picha zikiwa at least zina MB 1 au chini ya MB 1, unaweza kuupload picha nyingi sana according na ulivyo export.
Ndio maana na recommend usi-export yenye MB ndogo sana au yenye MB nyingi sana, sababu unaweza kuwa umeupload picha chache. Kama una picha nyingi ni bora uka-export, kwenye ku-export uka-export, usi-export yenye quality yenye MB nyingi sana. Eka MB chache ili uweze kuweka picha za watu nyingi, sababu limitation aliyokupa hapa ni GB 3. Kwa hiyo ndio hivyo. So ukisha upload hapa kwenye setting, naendaga hapa kwenye issue ya kubadilisha cover photo. Kwa mfano nataka kubadilisha, sasa hivi wametuwekea hii photo yao, cover photo yao ambayo ni ya maua, lakini ngoja kwanza picha zimalize kujiupload ili tuweze kubadilisha hii cover photo hapo waliotuwekea. Hii ni ya kwao, sio ya kwetu. Therefore unaweza kubadilisha vitu vingi, unaweza kubadilisha aina ya maneno ulioandika, font, unaweza kubadilisha cover photo kama nilivyokuambia. Kuna vitu kibao, unaona hizo zote ni style za photo. Pia kuna style za maandishi, unataka maandishi yatokee aina gani? Style zote hizi hapa, hizi ni style za maandishi. Therefore kitu kingine ninachofanyaga na kuja kwenye downloads, naondoa password. Kumbuka hiyo unapokuwa umenani unakuwa umepewa na password. So hii ndio password. Kwa hiyo ninachokifanya nazima hapa, wananiuliza je unazima, na confirm, then na disable hizo pin this, ili mtu akiingia aende tu kudownload picha asio na mapassword. Maana ukiacha hiyo tu mtu anakuwa akiingia. Okay, picha zangu zishamaliza ku upload zote. Sasa natafuta picha ambayo ni best naiweka kama cover kwa mbele. Kwa hiyo nasubiria picha zangu zimemaliza ku upload zote, then ndo nachagua moja naiweka kama cover. Okay, so unakuja hapo kwenye design, unaweza uka preview. Ukiklik hapa preview unaangalia jinsi ulivyokuwekea, lakini hii cover ulioniwekea, hii cover sio nzuri, ni ile cover yao ya picha zao. Kwa hiyo picha zinaonekana zinakuwa zina muonekano huu. Mtu akitaka kudownload, kwa hiyo unapomtumia mteja wako zitaenda kuonekana vile. So tuna click change cover ili tuweze kubadilisha ili cover. Nataka niweke cover la picha zao kama wao zilizoko hapo, sio hiyo cover za kutengeneza. Kwa hapo nitachagua picha moja ambayo inaweza ikakaa mbele. Mfano mimi nachagua picha ya kwanza, then na upload. Wananiambia ishakuwa updated. Nikiangalia hapa ndio hii inaonekana. Therefore na click preview hapa ili niweze kuiona kwa ukubwa. Therefore cover yako ya mbele inakuwa hivi, na hizi ndizo picha ambazo tayari hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni very simple kukifanya kwa mtu ambaye ukishafanya hivi unaweza ukaklik ya mishale ya kushare hii ukatuma kwa mteja direct, anapata picha zake.
So cha juu hapo utaandika jina la kampuni ama jina lako, then utamaliza una share. Ukishamaliza ku upload inakuambia imemaliza, una share link. Then ukisha share link ni very simple, very nice, una customize unachokitaka wewe. Kwa mfano mbele hapa una customize muonekano wa mbele unapoenda kutokea. Unapoenda kutokea kwenye, I mean utakapoenda kutokea kwenye simu na kwenye kompyuta, muonekano wa mbele unapoenda kuwa. Kwa hiyo is very simple kufanya. Ndio kitu inaitwa PicsArt. Ni very simple, una share na then picha zinaonekana za kishua zaidi. So ili usiweze kuteseka, usiwe unamtumia mteja wako vitu vya ajabu ajabu, ni vizuri ukatumia PicsArt ili uweze kupata kitu kizuri.